Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, habibina wa shafiina wa safina Muhammad bin Abdullah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an Karim, tukiwa mwishoni mwa Surat Al-Maida juzu ya 6 aya ya 67, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha rasul, ewe mjumbe mtukufu, balligh ma unzila ilaika min rabbik, yafikilishe maagizo yote yaliyotumwa kwako kutoka kwa Mola wako. Yafikilishe kwa umma, yafikilishe kwa jamii mafunzo hayo yote uliotumwa kwa umma, yafikishe. Wa illam taf'al fama ballaghta risalata, na kama hukufanya hivyo utakuwa kama hukutekeleza ujumbe wa Mola wako. Kama ukizuia kitu kimoja tu, neno moja tu ukilizuia, utakuwa kama hukupeleka chochote katika maagizo ya Mola wako kwa umma. Usiogope, cha nini cha kukuogopesha wewe? Usiogope kitu. Kwa nini uogope? Wallahu ya'simuka minan nas, wakati Mwenyezi Mungu ndiye anayekuhifadhi wewe kukuepusha na vituko vya watu na madhara ya watu, chuki zao, bughudha zao, makusudio yao maovu yote Mwenyezi Mungu amekudhamini wewe kwamba hayatakufika. Inna Allah la yahdi alqauma alkafirin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi kwa kuwapa mafanikio watu ambao ni makafiri. Qul ya ahla alkitabi, sema Muhammad, enyi watu wa kitabu ni Wayahudi na Nasara, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum, hamtokuwa nyinyi na dini yoyote yenye kukubaliwa na kuzingatiwa mpaka mfikie kuitekeleza hukumu za sharia za Taurati na Injili na Qur'ani iliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, ndipo mtakubaliwa kwamba nyinyi mna dini. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilaika, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli kitawazidisha wengi miongoni mwao, kitawazidisha kile ambacho umeteremshiwa wewe, tughyanan wa kufra, kinawazidishia wao kwa kutokukiamini hicho ulichoteremshiwa wewe, kinawazidishia uchupavu, uovu maendeleo, uovu wa makusudio, uovu wa matokeo ya mwisho, wa kufra na ukafiri. Fala ta'sa ala alqaumi alkafirin, kwa hivyo wewe usije ukawa na majonzi ukahuzunika ukawasikitikia watu ambao ni makafiri. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, walladhina hadu, na wale Wayahudi, wasabiun, na waabudiaji wa nyota, kundi katika wanasara na wanasara. Man amana billah, yoyote atakaye kuwa ameamini kweli kweli miongoni mwa hao kwa Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa amila salihan, akafanya mazuri, fala khawfun alaihim, hakuna la kuogopesha juu yao, wala hum yahzanun, na wala hawatafikwa na lolote la kuwahuzunisha. Laqad akhadhna mithaqa bani Israil, Mwenyezi Mungu anasema tulikushachukua ahadi ya Bani Israili, watoto wa Yakobo, ya kuwa wao watakuwa waaminifu, watiifu, wenye kuwasadiki watume na vitabu vyao. Wa arsalna ilaihim rusula, na ndipo tukatuma juu yao mitume mbalimbali. Lakini matokeo, kullama jaahum rasulun bima la tahawa anfusuhum, kila anapowajia mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu pamoja na miongozo ambayo wao wenyewe hawaipendi miongozo hiyo, nafsi zao haziyapendi miongozo hiyo, japokuwa ni haki, japokuwa ni kheri juu yao, yenye manufaa kwao, lakini hawaipendi tu kwa sababu amekuja na Muhammad. Fariqan kadhabu, kikundi kimoja waliokadhibisha Wayahudi ndio waliofanya kazi ya kuwakadhibisha mitume. Wa fariqan, na wengine yaktulun, na wakawa wanaiua mitume. Farika, kundi la Kiyahudi liliua mitume, wa farika, na kundi la Kinasara kadhabu, walikadhibisha mitume. Lakini Mwenyezi Mungu hapa kachanganya, asema kullama jaahum rasulun bima la tawa anfusuhum, kila anapowajia wao mjumbe pamoja na miongozo ambayo nafsi zao hazipendi miongozo hiyo, fariqan, kikundi katika Wayahudi, katika Wanasara, Kadhabu, wamekadhibisha watume, wafarika na wengine yaktuluna, Wayahudi wakawaua mitume. Kazi ya uwaji ni kazi waliofanya Wayahudi, na kazi ya kukadhibisha waliofanya Wanasara. Wahasibu alla takuna fitnatun, na walidhani kwamba hapatakuwa lolote. Fahamu wasamu, wakaziwika wakapofuka. Thumma taba Allahu alaihim, kisha akapokea tauba Mwenyezi Mungu juu yao. Thumma amu wasamu, kisha wakapofuka tena wakaziwika. Kathirun minhum, wengi tu kati ya wao. Wallahu basirun bima ya'malun, lakini Mwenyezi Mungu anayaona yote waliokuwa wanayafanya. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 72 ya surati Maida, laqad kafara alladhina qalu, wa hakika wamekufuru wale waliosema inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wakristo wa Nasara waliosema kwamba Isa ndiye mwana Maryam ndiye Mungu, Mungu ni Masihu mwana wa Maryam, hawa wamekufuru. Wakala al-Masihu, jambo la kushangaza ni kwamba yeye mwenyewe Masihu anasema ya bani Israil, enyi wana wa Yakobo, ubudu Allah rabbi wa rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu Bwana wangu mlezi wangu na mlezi wenu. Innahu man yushrik billahi, kwani atakayekuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi huyo ameshaharamishiwa na Mwenyezi Mungu pepo. Pepo huyo hataisikia hata harufu yake. Wa ma'awahum jannaru, na makazi yao ni moto wa jahannam. Wa ma lidhalimina min ansar, na makafiri hawana wa kuwanusuru. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ni watatu katika utatu. Wama min ilahin illa Allah ilahun wahid, wanasema tu uongo huo wakati ukweli wa mambo hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja. Wa illam yantahu, lakini kama hatakoma uzushi huo, ama yakuluna, wakaepukana na uzushi huo na usema wa uongo, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, itawashika makafiri hao kutoka miongoni mwao itawashika adhabu inayoumiza, adhabu ya kuungua kwa moto. Wamekuwa wasusuavu kiasi hicho. Afala yatubuna ila Allah, kwa nini hawatubii kwa Mwenyezi Mungu? Wayastaghfiruna, wa wakamtaka msamaha. Wallahu ghafurur rahim, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Mal Masihu ibn Maryam, hakuwa Masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, isipokuwa Masihu ni mjumbe akiwa miongoni mwa mjumbe ambaye ameshatangulia kupita kabla yake mjumbe hiyo. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake bibi mwaminifu. Siddiqatu ni mwanamke mwaminifu mcha Mungu mkweli. Sifa hizo ndizo zilizompa utukufu. Kana ya akulani tama, Isa na mama yake walikuwa akila chakula na hakuna Mungu anayekula. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, angalia namna tunavyowabainishia miujiza na dalili. Thumma nzuru, kisha uangalie tena, anna yufakuna, namna wanapokuwa wakaidi na wasusubavu kiasi cha kuwa hawafahamu wala hawaelekezi yale wanayoambiwa. Katika aya 76 anasema Mwenyezi Mungu, qul, waambie Muhammad, atabuduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a, hivi kweli nyinyi mtaendelea tu kumwabudu Mungu ambaye hakumilikini nyinyi nafasi ya kukutieni madhara yoyote kama msipomwabudu, wala ya nafaa, wala hana uwezo wa kukupeni manufaa yoyote hata mkimwabudu. Wallahu huwa as-sami'ul alim, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndo msikivu na mjuzi. Mtaendelea tu kuabudu washale kwa hana maana yote na nyinyi hana faida yoyote, wala hakuna dalili yote inayothibitisha kwamba wao wana uwezo fulani na wanastahili kuabudiwa. Mnazipeleka imani zenu ambazo ni khulasa za nyoyo zenu kwa mahala ambapo sipo. Qul, waambie Muhammad, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu nyinyi, la taghalu fi dinikum, msikiuke mipaka katika dini zenu, msikiuke mipaka katika dini yenu, ghaira alhaqi, kwa jambo lilokuwa si la kweli, za kuabudu asiyostahili kuabudiwa. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu, msifuate mapenzi ya watu waliokushapotea min kabla mwanzo. Wa adallu kathira, na kisha wakawapoteza wengi. Wadallu, wakapotea an sawa'i sabil, wakaepukana na njia iliyo sawa ambayo ni ya tauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake, kwa dhati yake, kwa upatikanifu wake, kwa uwezo wake, na wingi wa rehema zake, na wingi wa hekima zake. Mwenyezi Mungu ndio wa kumwamini. Na hiyo ndio njia ya usawa. Aliyekuwa hapiti katika njia hii kamepotea. Lu'ina alladhina kafaru, wa hakika wamelaaniwa makafiri min bani Israila, katika watoto wa Yakobo. Wamelaaniwa ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, katika ulimi wa Daud na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, laana hizo ziliwashukia kutokana na kwamba wao wamemwasi Mwenyezi Mungu na wakawa wanakiuka mipaka katika dini zao. Kanu, walikuwa, la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, hawakatazani kabisa mabaya wanayotenda. Labisa ma kanu yafalun, jambo baya walikuwa wakilifanya ni hilo. Tara kathiran minhum, utaona wengi wao, yatawallawna alladhina kafaru, wanajihusisha na wapenzi na wale ambao makafiri, wanajisogeza sogeza kujipendekeza kwa makafiri, wengi wao. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, jambo baya ni lile ambalo zimewatangulizia nafsi zao. Ansakhita Allahu alaihim, kwa kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewakasirikia kwa sababu hiyo. Wa fil athabihum khalidun, na ndani adhabu ya kudumu wao watadumu. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 81, walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, na lau kama Wayahudi hao au Wanasara wangekuwa na muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama unzila ilayhi, na wakakiamini kitabu cha Qur'ani kilichoteremshwa pamoja naye, matakhadhuhu mawliya, makafiri hao wasingaliwafanya, wanafiki hao wasingaliwafanya makafiri hao kuwa ni wapenzi wao, wasingaliwafanya wapenzi wao. Walakin kathiran minhum fasikun, lakini kathira wengi, minhum miongoni mwao, fasikuna ni wahuni, wengi wao ni wahuni. Latajidanna ashadda an-nasi, utawakuta wengi wa watu, wabora wa watu, wakavu wa watu, wakaidi wa watu, adawatan, kwa ajili ya kushikilia uhasama, lilladhina amanu, kuwa khasimu waumini, alyahuda, utawakuta ni Wayahudi. Wayahudi ndio watu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu na binadamu wenye chuki kubwa, wenye bughudha kubwa, wenye uchungu, uchoyo kabisa na Waislamu. Walladhina ashraku, na washirikina wanaambatana na Wayahudi katika hilo. Wala tajidanna aqrabahum mawadda, na utawakuta watu walio karibu sana na mapenzi, lilladhina amanu, kwa waumini, alladhina qalu inna nasara, ni wale waliojitangaza kusema kwamba sisi ni manasara. Mwenyezi Mungu anasema, na hiyo sio bure. Dhalika, hiyo kutokea hali hiyo, bi anna minhum qisisina, ni kutokana kwamba katika wanasara kuna makasisi. Makasisi ni watu ambao wapenda ilmu, wapenda ilmu, wapenda ibada, wapenda ihsani. Waruhubana, ndani yao maruhubana, watawa ambao wamezifunga nafsi zao katika ibada tu ya Mwenyezi Mungu. Wa annahum, na kwamba watu hao la yastakbirun, hawajifanyi kamwe, hawajifanyi wakubwa, hawautaki ukubwa, umwinyi bwanye hautaki. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu tuwafikishe imani ya kweli, uturuzuku uwezo wa kukutii unapostahiki, utuepushe na chuki na kibri na hasa kudanganyika na iblisi na wateja wake, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.